Ambavyo mmeona katika vitabu vyetu vya mkutano mkuu, neno kuu ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21. Nasoma katika jina la Bwana. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Naomba tukariri maneno hayo tafadhali. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Asanteni. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ya kutafakari ujumbe huu ambao unakuja kwetu katika majira haya, nyakati ambazo neno lako linatuonesha jinsi ambavyo ukengeufu na udanganyifu umekuwa mwingi. Naomba utusaidie kwa Roho Mtakatifu wako katika kulitafakari. Kila mmoja wetu muangazie kwa mwanga wa Roho wako kuona yale ambayo unapenda tuyaone. Naomba unisaidie mimi, naomba umsaidie kila mmoja anayesikia kupata kujifunza jambo ambalo litatusaidia sisi wenyewe katika maisha yetu ya kiimani, naam, na kuwasaidia wale ambao umetukabidhi tupate kuwatunza. Roho mwema, utuvuvie sisi sote na ulivuvie hili neno, na kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, ili tupate kujifunza kutoka kwako. Tusikie kuomba kwetu katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, naungana na mkuu wa dayosisi kutoa shukrani nyingi kwa Mungu wetu kwa namna alivyotutunza kwa miaka miwili ambayo tangu tulipoachana katika mkutano mkuu wa 16, na tumeona na kushuhudia namna ambavyo Mungu amekuwa mwema kwetu, namna ambavyo ametupa nguvu na jinsi ambavyo ametutunza sisi sote. Tunasema Mungu wetu atukuzwe sana. Mungu wetu atukuzwe sana. Sote tutambue ya kwamba maisha ni zawadi ambayo Mungu ametupa, na tunapoona tunayo pumzi tumshukuru na kuendelea kumtumikia kwa kadiri anavyotuwezesha. Ninapenda kushukuru sana uongozi wa jimbo, Mheshimiwa mkuu wa jimbo ambaye ni mwenyekiti wa mkutano huu, kwa mwaliko wa kushiriki katika mkutano huu. Ninasema asante sana. Pia ninatoa pongezi kwako Mheshimiwa mkuu wa jimbo pamoja na vyombo vyote vinavyokusaidia katika kuongoza jimbo na watendaji wote, kwa maana ya wachungaji na wale wanaosaidiana nao na washarika wote, kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwa kazi ya Mungu, ni pamoja na wale waliopo katika vituo. Nasema hongereni sana watu wa Mungu. Hongereni sana watu wa Mungu. Natoa pongezi pia kwa kamati iliyochagua somo hili, kwani limezingatia sana mahitaji tuliyo nayo ya nyakati zetu na ulimwengu kwa ujumla, changamoto zile ambazo tunapitia. Na nafikiri mtakuwa mmekwisha kuona kwamba somo hili limechaguliwa kuendana na mpango mkakati wetu, kipaumbele muhimu cha kwanza kinachozungumzia ukuaji endelevu wa kanisa. Ukuaji endelevu wa kanisa. Na ukuaji endelevu wa kanisa una maeneo mawili makubwa: ukuaji kiidadi na ukuaji kiimani. Na hicho kipaumbele cha kwanza kimetokana na agizo kuu ambalo Mwokozi wetu alitupa. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20.
Na utaona pale kuna kubatiza ambao ni ukuaji kiidadi na kuna kufundisha ambao ni ukuaji kiimani. Muktadha wa waraka huu unatuonesha kwamba Mtume Paulo aliandika kwa kanisa changa kule Thesalonike, na lengo ilikuwa ni kuwafariji, kuwaonya na kuwafundisha waendelee kuwa imara katika imani licha ya mateso na changamoto walizokuwa wanapitia. Hiyo ni kwa kuanzia sura ya kwanza mpaka ile ya tano. Lakini sura ya tano inahusu maisha ya kila siku ya Mkristo katika kuingojea ahadi ya kurudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ukiangalia muktadha wa karibu katika mistari ya 12 mpaka 22 ambako tunapata somo letu tulilosoma, Mtume Paulo anawaelekeza Wathesalonike jinsi ya kutathmini mambo yanayodaiwa kuwa ya kiroho, hasa unabii na mafundisho. Waangalie, wapime kwa kipimo cha neno la Mungu na matunda yake, kisha washike lile ambalo ni sahihi au lile ambalo ni jema. Katika kanisa changa kulikuwa na unabii na mafundisho mbalimbali, na Mtume Paulo hakutaka waamini wapokee kila kitu bila kuchunguza, wala wasikatae kila kitu. Badala yake wachukue muda wa kupima kwa mwongozo wa Roho wa Mungu na kwa neno la Mungu, na baada ya kupima waweze kushika lile ambalo ni jema linalopatana na kweli ya neno la Mungu. Kama Mheshimiwa Baba Askofu alivyodokeza, sote tunatambua kwamba tunaishi katika nyakati gani. Tunaishi katika nyakati ambazo mafundisho ya uongo na upotovu yamejaa kila mahali, na Mkristo ama mwamini anahitaji kuwa na roho ya kuweza kupambanua lililo jema na lisilofaa. Tunahitaji kujifunza na kufahamu tofauti kati ya kweli na udanganyifu, tofauti kati ya Roho wa Mungu na roho za ukengeufu. Na ndugu zangu, kwa kutazama maandiko matakatifu tunaona ya kwamba Biblia inatuonesha kuwa walimu wa uongo watakuwepo wanaojifanya kuwa watumishi wa nuru. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa ninazungumza kuhusu mwongozo ambao Mungu anatupa katika neno lake katika nyakati hizi ambazo udanganyifu ni mwingi. Mwongozo unasema jaribuni mambo yote. Na namna gani ya kujaribu? Kwa kutumia kipimo sahihi ambacho ni neno lake. Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume sura ya 17, ukisoma mstari wa 11, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawa walikuwa waungwana na sifa zao zilikuwa mbili. Kwanza, walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo, lakini walilipima. Hapa anatumia neno walichunguza maandiko kila siku.
Kwa lugha nyingine ni kama mtu alikuwa anafanya Bible study, anapitia neno, anajifunza, anayatazama kwa uangalifu na kwa umakini katika hali ya kuchunguza yale ambayo wamefundishwa ili kujiridhisha kwamba ndivyo yalivyo au la. Na neno limewataja hawa wa Beroya kwamba kwa sababu ya sifa hiyo ya kupokea neno kwa uelekevu wa moyo na kuchunguza maandiko kila siku, wanatajwa kwamba walikuwa waungwana kuliko wale wa kule Thesalonike. Ndugu zangu, huu ndio mwongozo ambao Mungu anatupa katika nyakati hizi za ukengeufu, nyakati za mafundisho yanayopotosha kanisa la Mungu, kwamba tujaribu mambo yote. Tunajaribuje? Tunajaribu kwa kulipokea neno na kuchunguza maandiko kila siku ili kuona kwamba yale tunayopokea au yale tunayofundishwa kama ndivyo yalivyo au la. Lakini namna nyingine ya kujaribu, neno la Mungu linatuongoza kwamba ni kuomba Roho wake Mtakatifu atuwezeshe kupambanua. Soma waraka wa kwanza wa Yohana, andiko hilo mnalifahamu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anazungumza juu ya kutoamini kila roho. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo hapa ni mwongozo wa kupambanua. Na tunawezaje kupambanua? Ni kwa kumuomba Roho wa Mungu atujalie kuzipambanua zile roho ambazo zinakuja kwetu. Anasema msiamini kila roho, zijaribuni. Neno lile lile ambalo limetumika kwa Wathesalonike aliposema jaribuni mambo yote, na hapa pia anasema zijaribuni hizo roho, ili tuwe na uwezo wa kutofautisha yanayotokana na Mungu na yasiyotokana na Mungu. Na tukishafanya hivyo, ndipo somo letu la msingi linasema shikeni lililo jema. Shikeni lililo jema. Ndugu zangu, naomba kusema katika kujaribu, katika kupambanua, na mambo matatu nataka kuweka mbele yenu ambayo tutayatafakari zaidi hapo baadaye tutakapokuwa kwenye vikundi vyetu. Jambo la kwanza, ndugu zangu wote tulioko mahali hapa, ni kuhusu sisi wenyewe ambao tunasikia neno hili, kujiimarisha kiimani. Kujiimarisha kiimani. Maandiko yanasema Korinto wa kwanza sura ya 16 unatolewa wito juu ya sisi kujiimarisha kiimani. Korinto wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 13. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Ndugu zangu, tunapowaza juu ya ukengeufu, tuwaze kwanza ya kwamba sisi tunaosikia haya ni kwa jinsi gani tunasimama thabiti kiimani, kwa jinsi gani tunaweza kujiimarisha maisha yetu ya kiimani. Maana kabla hujafikiri kuwasaidia wengine, kanuni inasema huwezi kutoa usichokuwa nacho. Kwa mnakumbuka Petro na Yohana walipokuwa wanaenda kusali, wakamkuta yule mtu ambaye alikaa pale akiwa hawezi kwa miaka mingi. Walimwambia, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa kanuni inasema huwezi kutoa usichokuwa nacho.
Ili sisi tuweze kusaidia watu katika nyakati hizi za ukengeufu, ni lazima sisi wenyewe tuweze kuwa thabiti kiimani. Na neno hapa linatuambia, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Kwa ni kipindi ambacho tunahitaji kusoma neno la Mungu sana. Na hapa naomba kweli kila mmoja tu awe muungwana na roho yake mwenyewe kujihoji kama huwa tuna nafasi, na hasa sisi wachungaji mara nyingine tunasoma kwa ajili ya kupata la kwenda kuhubiria watu, lakini tunahitaji kusoma kwanza kwa ajili ya kuzilisha roho zetu, kwa sababu ukisoma kwa ajili ya kwenda kuhubiria watu, vipi kama hautakuwa unaenda kuhubiri kwa siku kadhaa zilizoko mbele yako? Maana yake hautasoma Biblia. Hapa neno linapozungumza linazungumza na kila aaminie, na sisi ni waamini. Anasema tuwe thabiti katika imani. Kwa hiyo tupate muda wa kujilisha neno la Mungu. Mwokozi wetu Yesu Kristo alipojaribiwa, mnafahamu silaha aliyotumia. Alisema imeandikwa. Neno la Mungu ndilo litakalo tuimarisha, litakalotufanya tuwe thabiti katika imani. Maandiko matakatifu yanatuhimiza sana kuhusu kujilisha neno. Huku Chagani tuna ile kauli tunamwambia, tukimtakia mtu baraka tunamwambia lima chini ya nini? Ya mfereji. Na ukisema kilugha inakuwa nzuri sana. Lakini sote tunafahamu kwamba Zaburi ya kwanza inaeleza ya kwamba mtu yule anayeitafakari sheria ya Mungu, mtu huyo anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo tunapowatakia watu baraka kwa kuwaambia walime chini ya mfereji, kuhusu roho zetu, ndugu zangu, tunahitaji kujua kwamba roho zetu zitafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji pale tu tutakapokuwa watu tunaoitafakari sheria ya Mungu, tunaolitafakari neno la Mungu. Maana ndivyo alivyosema mstari wa kwanza na wa pili, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana atusaidie sana. Kadiri tunavyopata muda wa kulisha roho zetu. Mwandishi wa Waebrania aliwaambia, kusoma sura ya 3, angalieni ndugu zangu, asiwepo mmoja wenu atakayefanywa mgumu wa moyo kwa udanganyifu wa dhambi. Na hilo linatokea pale ambapo roho inanyimwa chakula, maana neno la Mungu ni chakula kwa ajili ya roho zetu. Kwa kila anayenisikia hapa, ukiwa ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, ukiwa ni mzee wa kanisa, ukiwa ni mwanakwaya, nyakati hizi nimesikia wanakwaya wakaidi ambao mchungaji akiwapa maelekezo wanazira kuimba. Nilikuwa naelezwa majuzi hapa sharika kama 2-3, mchungaji ametoa ushauri mzuri tu kwa wanakwaya, wameamua kufungia vyombo, wamerudi nyumbani. Dalili za wazi ya kwamba hawa watu hawajaimarika kiimani. Maana wangekuwa wanaimarika wangesikiliza maonyo, maana mtu anayekataa maonyo ni mtu ambaye yuko karibu na kupotea. Kadhalika sisi wachungaji, sisi watumishi wa Mungu tunahitaji kujilisha neno la Mungu ili tuweze kustawi, sio kwa ajili ya wengine kwanza. Ninyi mnafahamu wamama, miaka mingi kabla hatujapata hivi vifaa vya kusaidia chakula kiweze kuwa laini, wamama walikuwa wanakula kwanza wawe na afya, ndipo wanapata nguvu ya kutafuna chakula na kuwatemea watoto wao.
Lakini yeye akiwa hana afya, bila shaka hilo halitawezekana. Kwa mtumishi wa Mungu anahitaji yeye mwenyewe ajilishe neno la Mungu, aweze kuwa imara. Na ningesema hata wachungaji wenzangu, tunahitaji maarifa mengi nyakati hizi. Na maarifa nyakati hizi yamerahisishwa sana, yanapatikana kwa wepesi mno kuliko miaka mingi iliyopita. Wakati huu ukihitaji kitabu cha mwandishi fulani mzuri, una uwezo wa kukipata mtandaoni na ukaweza kujisomea. Miaka mingi iliyopita ungehitaji kufanya kazi ya ziada, kukitafuta, kukiagiza kwenye maduka ya vitabu, pengine unaambiwa kimekwisha kwa sasa, hatuwezi kukipata. Na naangalia Paulo alivyokuwa ana bidii katika kujilisha. Ninasoma katika Timotheo anapomwambia Timotheo, niletee vitabu vyangu hasa vile vya ngozi. Mmeshasoma maandiko hayo, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Anaagiza aletewe vitabu, maana anahitaji maarifa, anahitaji kujielimisha. Na Paulo tunayemzungumzia ni mtu ambaye alikuwa na mafunuo makubwa sana. Ninyi wachungaji mnajua. Alipokuwa anajitolea ushuhuda anasema, namfahamu mtu mmoja alikuwa katika roho sijui, alipandishwa mpaka mbingu. Anaeleza ufunuo mkubwa aliokuwa nao. Mahali pengine anasema, kutokana na wingi wa mafunuo niliyopewa, naliwekewa mjumbe wa shetani anitese katika mwili nisije nikajivuna. Kwa ni mtu alikuwa na ufunuo mkubwa sana, lakini angalia anasoma. Na wakati ule hakukuwa na Google, asingeweza kwenda kwenye internet, lakini anasoma vitabu. Wewe na mimi tumerahisishiwa sana, tunaweza kusoma na kupata maarifa. Maana ukisimama mbele ya watu unahitaji maarifa. Tukikosa maarifa tunaishia ama kuwachekesha watu ama kuwakemea. Lakini watu wanahitaji maarifa, maana andiko linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Wapendwa, kwa kukosa nini? Kwa bila maarifa watu wanaangamizwa. Na ili tuwe na maarifa, neno la Mungu, lakini tusome vitabu, tusome vyanzo mbalimbali ili tuimarike sisi kwanza. Na mnafahamu maneno ya Yesu, alimwambia Petro, nimekuombea, ninaona shetani amepanga kuwapepeta kama ngano, nimekuombea ili ukishaongoka ufanyeje wapendwa? Nauliza, ufanyeje wapendwa? Kwa kumbe ni ukisha imarika kwanza ndio utakuwa na nguvu ya kuimarisha wengine. Kwa hiyo naomba kila mmoja wetu uchukue tu muda ujifanyie tathmini binafsi, ni kwa jinsi gani wewe mwenyewe unajiimarisha kiimani, ni kwa jinsi gani wewe mwenyewe unachukua muda wa kujilisha neno ambamo mna maarifa, wa kujifunza kwa watumishi wa Mungu wale ambao wanafahamika kwamba ni watumishi waliopewa ufunuo wa kweli wa Mungu, ili uimarike wewe kwanza, na ukisha imarika unaweza ukawaimarisha wengine. Dalili ya mtu ambaye hajaimarika, utamuona jinsi ambavyo wakati wote amejaa manunguniko, kwa sababu kama ukisoma maandiko utaona maandiko yanasema msinungunike msije mkahukumiwa. Maandiko yanatuonesha jinsi ambavyo wenzetu katika kitabu cha Kutoka walimnungunikia Mungu na Musa, na Mungu akatuma nyoka wa moto kwao. Kama unasoma maandiko utaweza kuona jinsi ambavyo ni hatari kuwa mtu wa manunguniko, kwa sababu yako mengi sana ya kushukuru yanayofuta kabisa hayo tunayonungunikia sana tu. Niliwasimulia baadhi yenu jinsi siku moja nilienda kumsalimu mgonjwa wakati nafanya kazi hospitalini. Kapata mama ana miaka kama 38, amelazwa hospitalini kwa mwaka mmoja. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Huyu mama aliniambia, naomba uje siku ya Jumanne, ninataka nitoe sadaka yangu kwa Mungu na tufanye maombi ya shukurani.
Na nilimuuliza mama, siku ya Jumanne kuna jambo gani linatokea? Akasema nitakuwa nahitimisha mwaka mmoja tangu nimelazwa hapa hospitali. Na aliniambia nimeona watu wengi sana wakifa kwenye wodi hii, na mimi Mungu amenishika mpaka leo. Njoo Jumanne tuje tufanye maombi ya shukrani. Sina hakika ni watu wangapi kati yetu wamelazwa hospitalini mwaka mzima. Sina hakika ni watu wangapi kati yetu wamepitia nyakati ngumu kama alizopitia huyu mama. Lakini pamoja na machungu hayo aliyopitia, ameona kwamba lipo la kushukuru. Wimbo wa zamani sana ulisema, hesabu baraka zako moja baada ya nyingine. Count your blessings one by one. Na kama unajiimarisha katika neno, utaweza kuona jinsi ambavyo kuna baraka nyingi katika kushukuru kuliko kwenye kunung'unika. Na ukishaona we ni mtu umejaa manung'uniko mwanzo mwisho, umepungukiwa sana kiroho kabisa. Umepungukiwa sana kwa sababu wakati unanung'unika na uzima unao, wako wenzako wamelazwa hospitalini, wako katika hali ngumu na bado wanamshukuru Mungu. Maandiko yanatuonesha hata jeshi la Yuda lilipokwenda vitani, Yehoshafati alipewa tu ufunuo, aliambiwa tanguliza watu waimbe. Na walikuwa wanaimba nini? Walikuwa wanaimba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maandiko yanasema Mungu akaweka waviziao katikati ya yale majeshi ya maadui, wakauana wote, wana wa Moabu, wana wa Amoni, watu wa mlima Seiri na watu wa Mungu, watu wa Yuda walipofika wakakuta adui zao wote wamekufa. Bwana ndiye anayetupigania vita. Kwa hiyo hata siku moja usiache kujilisha neno, maana ukiacha kujilisha neno, afya yako ya kiroho inaingia kwenye shida. Na hata ninapozungumza, naomba tu mtu wa Mungu ujihoji. Ikiwa kila mara wewe unaona shida, unaona mambo ya kulaumu, unaona mambo ya kunung'unika, maana yake kuna kitu kimepungua. Mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji kwa kawaida huwa wakati wote unastawi. Anayelitafakari neno, Biblia imetuambia huyo mtu anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kuna mtu ukikaa naye, mtu mmoja alikuwa anatufundisha akasema, unaweza ukamwekea mtu karatasi nyeusi, karatasi nyeupe, ukaweka doti nyeusi pale, alafu ukamwonyesha mtu karatasi ukamuuliza unaona nini? Doti nyeusi kwenye karatasi kubwa nyeupe, unamuuliza unaona nini? Mnatarajia jibu gani? Asanteni sana. Akasema, akisema anaona doti nyeusi, ni wale ambao wakati wote wanaona mambo hasi, kwa sababu ulitarajia aseme naona karatasi nyeupe ambayo pana doti nyeusi, lakini akispoti tu ile doti nyeusi ambayo ni kidogo mno kwenye karatasi kubwa. Na huenda hata baadhi yetu tunaona doti nyeusi tu kwenye maisha yetu, ingawa kuna nyeupe kubwa sana. Afya tuliyo nayo, mkutano huu mzuri, mambo mengi ambayo Bwana ametufanyia katika maisha yetu, lakini tukiangalia kwa haraka tunaona doti nyeusi, kwa sababu pengine kustawi kwetu kumeingia shida, kwa kuwa chakula cha uzima hakijapata nafasi. Kwa hiyo la kwanza nimesema kuhusu sisi wenyewe kujitathmini namna tunavyojiimarisha, maana kanuni inasema huwezi kutoa usichokuwa nacho. Muhimu sana sisi wenyewe tuwe nacho kwanza, tuwe imara kiimani ili tuwe na cha kuwapa wengine. Jambo la pili ni kuhusu uwekezaji. Na hapa nimemwona afisa mtendaji mkuu wa benki, na nikizungumza habari ya uwekezaji najua watu wote mnaelewa habari ya fedha, lakini mimi nazungumzia uwekezaji kwenye Injili, uwekezaji kwenye neno la Mungu, uwekezaji wa makusudi kabisa. Mara zote tukizungumza habari ya uwekezaji tunaelewa habari ya fedha, tunaelewa habari ya mipango ya kiuchumi, lakini uwekezaji ni kutumia rasilimali, fedha, muda, vipawa, kufanya jambo kwa makusudi ya sasa na ya baadaye. Makundi mbalimbali tuliyonayo ya watoto, ya wanafunzi wa kipaimara, ya vijana, ya wamama wajane walioondokewa na wenzi wao, makundi ya pembezoni kama waendesha bodaboda, ndoa changa ambazo zimeingia mtikisiko mkubwa kwa sababu ya tehama, zimeingia mtikisiko mkubwa sana kwa sababu ya utandawazi. Mlimuona yule mtoto mdogo anayeomba baba amsikilize, baba yuko kwenye mitandao ya kijamii, akamwambia aende kwa mama. Mama naye alikuwa yuko kwenye mitandao ya kijamii, akamfukuza mtoto. Mtoto akawa hana pa kwenda. Mchana kutwa alikuwa na binti wa kazi, wazazi wamerudi, hawezi kuwasikiliza, hawawezi kumsikiliza. Mtoto akaingia chumbani, akapiga kelele kuonyesha ya kwamba yuko kwenye hatari. Wazazi, baba na mama, wakakimbia karibu wanaangushana mlangoni. Walipomfikia akawauliza, imekuwaje, bando limeisha au mbona mmekuja? Bando limeisha eh? Kwa sababu alikerwa kwamba baba hana muda naye, mama hana muda naye. Changamoto za wazazi wa umri mdogo katika nyakati za utandawazi ni kubwa kuliko tunavyofikiri. Hakuna mtu mwenye muda na mtoto wake. Mtu anazunguka kwenye mitandao yote, anaanzia huku anaenda huku, anaanzia huku anaenda huku. Bado hujazungumza habari ya tamthilia kwenye TV. Bado hujazungumza habari ya mpira, akina Koli na waona pale. Huo muda wa kumwangalia mtoto na kumpa yale makuzi ambayo anayahitaji, lile pendo la mzazi. Mnaposikia vitendo vibaya wanavyofanyiwa watoto wetu, huenda mojawapo ya sababu ni kwa kuwa wanakosa pendo la wazazi kwenye mazingira ya nyumbani, na wakipata pendo feki, pendo la uongo huko nje, wakaingia na hatimaye wakajikuta wameingia mtegoni. Ndugu zangu, uwekezaji katika neno unaohitaji juhudi za makusudi za kuangalia ni nini ninachofanya kwa kundi hili. Mara nyingine umesikia walimu wa Sunday School wakisema hatujaonana na mchungaji wetu kwa miezi sasa. Sasa jamani, wale walimu wanahitaji mchungaji akae nao. Wale walimu wanahitaji mchungaji ashirikiane nao kwenye maandalizi. Lakini unaposikia kwa miezi na miezi hawajamuona mchungaji hawa walimu, achia mbali wale watoto. Au unapoona ya kwamba watoto hawana mahali pa kufundishiwa, wanasubiri hisani ya wazazi wao kama ibada itaisha mapema. Isipoisha mapema, basi wataambiwa njooni hapa tutoe sadaka tufunge kwa neema. Hiyo inaashiria uwekezaji wa maksudi wa kuandaa watu wenye maarifa ya kimungu una shida.